Tutumie fursa hii vizuri, na nitoe wito kwa wadau wetu kuendelea kutoingilia mfumo wa ufuatiliaji mwenendo wa magari na matumizi sahihi ya mfumo wa tiketi za mtandao. Lazima tuende kidigitali kama dunia ilivyo sasa. Ule mtindo wa kupanga foleni kukata tiketi unaendelea kuondoka taratibu, lakini pia tuendelee kuhimizana kutokuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari. Yapo malalamiko kwamba tunauchezea, tunakwenda spidi tunazotaka, na hivi karibuni tumeona kwenye mitandao pia madereva wetu wanashindana, anayewahi kuingia stendi wamemwandalia zawadi. Hili halina afya kwenye hii sekta yetu. Tulipige vita, tulikemee, kwa kuwa ajali zake madhara yako pande zote, kwa wananchi na kwa ninyi wamiliki.
Bajaji yuko kwenye kanuni tofauti na daladala. Kila mmoja ana sheria yake, ana kanuni yake inayomuongoza katika utoaji wa huduma. Ni lazima kila mmoja azingatie kanuni na sheria ambayo inamuongoza. Bajaji ni zinakodiwa, daladala ni usafiri wa umma, zinapita kwenye vituo na kuchukua watu. Ikitokea sasa mmoja anaenda tofauti na mwenzake, lazima itatokea vurugu. Na najua kuna changamoto kubwa katika mkoa huu katika eneo hilo. Kwa hiyo lakini nashukuru kwamba mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ujumla na wilaya tumekuwa tukishirikiana, tunavumiliana wakati tunatafuta suluhisho. Na nashukuru pia niwapongeze wadau, wamekuwa pia na ile subira kwamba hakuna ugomvi ule wa kuharibiana hata viungo vyetu au kuharibiana mali. Kuna uvumilivu fulani, lakini tunaogopa uvumilivu sio ukafika kikomo ukaleta hatari. Kwa hiyo tunawarudisha kwamba tuzingatie sheria, kanuni zinazotuongoza katika utoaji wa hizi huduma. Na ndio maana leo tulikuwa nafikiri ni muhimu tueleze kidogo kuhusu haya majukumu na taratibu za utoaji wa hizi huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu za mkoa huu ambao tunao kwa mwaka huu wa fedha wa 2023/24, tumesajili pikipiki za magurudumu mawili bodaboda 7,009, pikipiki za magurudumu manne ni matatu ambaye ni bajaji 3,875, lakini magari ya abiria 1,402. Lakini pia sheria yetu inatutaka tuwasajili madereva na kuwathibitisha. Tumeshaanza zoezi, mmeona hata jeshi la polisi linasisitiza. Sisi sheria yetu upande wa LATRA ni madereva wa vyombo hivi vya kibiashara ambazo tunadhibiti.
Changamoto iliyokuwa kubwa na kero kwetu ilikuwa ni hii tiketi mtandao. Tiketi mtandao imekuwa kwetu ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya network wakati mwingine hakuna, na pia elimu ni ndogo kwa sababu hivi vitu kwetu ni vigeni. Namna nyingine ambavyo unatakiwa kukata tiketi kwa namna ya mtandao, watu wetu makonda wetu hawajaenda shule, hilo pia limekuwa changamoto. Lakini wakati mwingine pia imekuwa tabu kwa sababu watu wa LATRA wamekuwa si rafiki sana kwetu, kwa sababu wakati mwingine hawatusikilizi. Unakuta tu faini imeshaandikwa juu kwa juu, na ukitaka kwenda kuwauliza wakati mwingine kwamba tunaomba basi tujifunze hii faini imeandikwaje, kidogo majibu yao yamekuwa ni magumu kidogo.
Suala mengine kwa mfano ya kiusimamizi na utendaji yako vizuri. Shida nyingine inakuja ni pale ambapo LATRA wamekuja na kanuni ya ukaguzi wa lazima. Hatufahamu bado kama LATRA wameandaa vituo maalum na wataalamu wa kutosha kuweza kukagua malori na mabasi ya aina tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, kwa sababu kila gari moja lina utaratibu na ukaguzi wa aina yake. Hatuelewi kama vituo vimewekwa vya kutosha vya kukagua haya magari pamoja na wataalamu wenye ujuzi wa kuweza kuyakagua haya magari kwa kina na yakawa salama. Hili ni changamoto pia, tunaona maandalizi ya muda wake ni si mzuri sana, na tunawapongeza LATRA, tunawashukuru kwa kutushirikisha japo Wamechelewa sana, lakini kwa kutushirikisha tunawashukuru sana, ni jambo jema ili tuweze kulisongesha gurudumu letu la maendeleo pamoja. Na jambo jingine ambalo tunaliona si zuri na ambalo kwa kweli halijapendeza sana ni pale ambapo wamekuja kuomba maoni kwetu namna ya kuboresha hizi kanuni, na wakati huo huo kwa hapa huu mkoa wa Mbeya, kanda hii ya Mbeya, umeanza utekelezaji wa hizo kanuni. Sasa tunajiuliza kwamba utekelezaji unaanzaje? Unapeleka maoni kwa wadau na wakati huo umeanza utekelezaji kwa hizo kanuni ulizozileta kutolewa maoni na wadau. Hili linatupa changamoto. Alafu ni kanuni ambazo bado hazijatiwa saini na msimamizi mkuu wa serikali kwa maana ya waziri.
Kiujumla tulikuwa na zuio la kuto kupewa leseni na afisa mfawizi wa mkoa akitutaka tufunge ving'amuzi. Sasa wakati huo na pamoja na usajili wa dereva ni vitu ambavyo vilikuwa vinatupa wakati mgumu sana, lakini kutokana na ujio wa mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wake ameweza kutusikiliza na ameahidi kuyafanyia kazi yale tuliyolalamika kwake, ikiwepo moja la kuto kufunga ving'amuzi, kwa sababu njia sahihi na iliyo bora kufunga king'amuzi ni ile gari yenye kuwa na ruti kuanzia kilomita 100 kuendelea. Ukija ukiangalia njia yetu ya Tunduma ina kilomita 90 na zimepungua. Kwa hiyo nadhani utekelezaji utafuatwa, kwa sababu kashatuambia tuendelee kufanya usajili wa vyombo vyetu kwa sababu viko chini ya zile kilomita zinazotakiwa na LATRA.